Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Aida Khenani atafuatiwa na Mheshimiwa Seif Gulamali, Mheshimiwa Cosato Chumi ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi na mimi niweze kuchangia hotuba hii ya Waziri Mkuu iliyopo mbele yetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe mawaziri wanapokuwa wanatoa taarifa wakati wana muda wa kujibu wanatuchukulia muda wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwanza kwa kutoa pole kwa wananchi wangu wa kata ya Kilando na Itete ambao wamepata mafuriko nikiwa hapa zaidi ya kaya 500 na tujui leo wananchi wangu watalala wapi. Niwape pole sana wananchi wangu, lakini nianzie kwenye hilo hilo. Kumekuwa na uzito sana kwenye ofisi ya Waziri Mkuu inapotokea majanga kuchukua hatua. Lisikae hilo jambo limekaa kinazaria sana kwenye ofisi ya Waziri Mkuu. Na ni vizuri kama bunge tukajua utaratibu mwingine ambao unatumika inapotokea majanga na namna ya kuwasaidia Watanzania kuliko ambavyo iko sasa kwenye maandishi, lakini kwenye utekelezaji haipo, ni sifuri kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze na kwenye sekta za uzalishaji. Sekta za uzalishaji nitajikita kwanza kwenye swala la uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wetu wa Rukwa, uvuvi kwetu ndio uchumi na kilimo ni uchumi. Kwenye sekta peke yake ya uvuvi, ukilitazama ziwa Tanganyika tunashare zaidi ya nchi tatu. Lakini taarifa tulizonazo mpaka sasa ni kwamba wanategemea kufunga ziwa Tanganyika. Na hili jambo limeleta tension kubwa sana kwa Watanzania ambao wako kwenye mikoa ya ambayo iko kwenye ziwa Tanganyika. Kufunga ziwa kwa sababu ambazo wizara wamefanya tafiti sio jambo baya. Mara zote tumekuwa tunapishana na mitazamo ya wasimamizi au mawaziri waliopo kwenye sekta hizi kwa mambo yafuatayo. Kwa sababu kuna watu ambao wamekopa mikopo leo kwa sababu ya shughuli ya uvuvi. Ukifunga ziwa Tanganyika wakati hao wavuvi wamekata leseni ya mwaka mzima, hao wavuvi mikopo hiyo wanategemea wavue ili waweze kulipa hiyo mikopo. Ukafunga ziwa bila kutengeneza njia mbadala ya wao kupata fedha na kuendesha maisha yao, unakwenda kutengeneza vibaka kwa makusudi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili swala la kufunga ziwa kwa taarifa ambazo zinasikika, kwa sababu hata mimi mbunge sijaambiwa wala sijashirikishwa, wanasema eti samaki wamepungua. Ukifunga ziwa kwa miezi mitatu samaki wanaenda kuongezeka. Kwa nini serikali isije na mkakati wa makusudi wa kuzuia uvuvi haramu uliosababisha samaki kupungua? Mnakuja na sababu nyepesi ya kufunga ziwa kwa miezi mitatu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulitegemea kama nia ni njema ya serikali ya kusaidia haya maziwa yawe endelevu kwa vizazi na vizazi, cha kwanza wangeanza kuwapa elimu na kuwasaidia nyenzo wavuvi wetu kuanza kufuga samaki, ili hata kwa kipindi hiki angalau cha hiyo miezi mitatu cha mpito wawe na njia mbadala. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ndivyo tunataka kutekeleza hili jambo vizuri, serikali kwanza ikatoe elimu kwa wavuvi hawa. Hii kazi sio haramu na ndio maana wamelipa leseni. Lazima muende kule muambie wavuvi kwa nini mnafunga ziwa, na kwa sababu mnafunga ziwa mmewaandaliaje mazingira ya wao kuishi na kulipa mikopo yao. Tofauti na hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni jambo la ajabu sana ambalo linakwenda kufanyika hivi sasa. Leo watu wa mwambao wa ziwa Tanganyika, wale uchumi wao, maisha yao ndio uvuvi. Kwa hiyo ukifunga hilo ziwa hawana eneo jingine la kuweza kujisaidia na kusaidia watoto wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana, kama hilo jambo ndivyo lilivyo, basi serikali itafakari kwanza athari la hili jambo ambalo inaenda kuchukua. Kwa sababu hata ukifunga miezi mitatu, kama umeshindwa kudhibiti uvuvi haramu, baada ya miezi mitatu watakuja tena na uvuvi haramu, utakuwa umefanya nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe wataalamu wetu wasiwe wanatoa sababu nyepesi kwenye mambo magumu. Waje na mikakati ambayo itawasaidia Watanzania wote.
Ni kweli tunatambua faida watakapokuwepo samaki wengi, hata wale wavuvi watanufaika. Lakini hii miezi mitatu, hii fedha ambayo mnaenda kuitumia kufanya patrol, kwa nini msiitumie kufanya patrol kucontrol huo uvuvi haramu badala ya kusubiri hicho kipindi ambacho hamtaki wavuvi waende? Lakini mtuambie kama mtafunga kwa hiyo miezi mitatu, ile leseni ambayo wamelipia mwaka mzima itakuwaje? Mtawalipa fidia? Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nishauri serikali, kwa kuwa wavuvi wanapoambiwa wanaelewa, waende kwanza wakazungumze na wavuvi. Wakishazungumza na wavuvi, wavuvi nao watawaambia kwa nini miaka yote huko nyuma hawajawahi kufunga ziwa. Ziwa Tanganyika linajifunga automatically. Muda wa samaki, samaki wanakwenda wanavuliwa.
Mwenyekiti,
Kipindi ambacho sio cha msimu wa kuvua, samaki wanaondoka.
taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru, lakini nilikuwa nataka moja nimpe comfort Mheshimiwa Aida Khenani kwamba alishalizungumza hili jambo na ofisi yangu, na baada ya kulizungumza tumekubaliana ya kwamba ziko hatua tunazokwenda kuzichukua. Miongoni mwa hatua ambazo tunakwenda kuzichukua ni pamoja na kukaa na waheshimiwa wabunge wa mwambao wote wa kanda ya Ziwa Tanganyika, mikoa mitatu yote, Kigoma, Rukwa na Katavi. Lakini pia vile vile tutakaa na wawakilishi wengine wa wananchi ili tuelewane. Na dhumuni la serikali kwenye jambo hili si baya, lakini kama anavyosema, nia ni kupata uelewa wa pamoja, na tukienda twende kwa pamoja. Kwa hivyo namuomba katika mchango wake, pamoja na kwamba anatoa mchango mzuri wa kutukumbusha juu ya umuhimu wa wananchi kuendelea na shughuli yao, lakini pia ajue kwamba ziko hatua serikali inaendelea nazo ili kuto kuleta taharuki kwa wananchi. Asante.
Asante Mheshimiwa Khenani, unapokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, napokea ni taarifa njema kwa sababu amesema, na mimi nasubiri utekelezaji wa hayo maneno yake, na ni kweli tumeshazungumza na ofisi yake, lakini mpaka sasa hatujaona chochote kinachoendelea na pressure ni kubwa sana kwa wananchi wangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ndivyo basi ni shauri ushirikishwaji uwe wa kutosha, yani ushirikishwaji kikamilifu, sio wa juu juu. Na mimi najua wananchi wakielewa hata utekelezaji wake utakuwa ni mzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niendelee. Serikali imejenga bandari. Imejenga bandari Kalema, Kabwe, Kasanga, Kigoma. Ukitazama hizo bandari zote, nategemea serikali kuwa inategemea kupata matokeo chanya kupitia hizo bandari. Na kama ndivyo, hatuwezi kuwa na bandari wakati mazao ambayo yanatakiwa yasafirishwe kwenda Kongo hatuna meli. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna vitu ambavyo ndio uwekezaji ambao tunauzungumza leo. Ni uwekezaji gani huu? Unawekeza bandari huna meli, unategemea meli ya nani sasa iweze kuja kubeba hiyo mizigo? Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu Mheshimiwa Waziri alichukua muda wangu, naomba nimalizie basi kwa dakika mbili tu.
Sekunde 30, Mheshimiwa malizia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa na shauri. Swala la MV Liemba imeshabaki ni historia. Tupewe majibu ya meli ya mizigo na abiria. Sio hizi story ambazo zimekuwepo muda wote. Na hili jambo litawasaidia wananchi wa mkoa wa Rukwa, itainua uchumi wa mkoa wa Rukwa na mikoa yote ambayo inazunguka Ziwa Tanganyika. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa